Baada ya kuwepo na maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea mitandaoni kuhusiana na sakata la Dar es Salaam Young Africa pamoja na serikali, kwamba tunajua serikali imejitolea kuwalipia mashabiki takriban 48 wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambao walikuwa wametoa pesa zao takriban 600,000 kila mmoja kwa ajili ya safari ya basi kuelekea nchini Afrika Kusini. Tunajua Dar es Salaam Young Africa wapo Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika ambao wataenda kucheza dhidi ya klabu ya Mamelodi Sundowns mjini Pretoria kwenye mchezo huo ambao ni mchezo wa maamuzi ambao klabu ya Dar es Salaam Young Africa endapo wataweza kupata sare yoyote ya magoli basi wao wataweza kufanikiwa kuweza kutinga hatua nusu finali, lakini Mamelodi wanahitaji ushindi ili waweze kufuzu. Sare sio nzuri kwa upande wa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo mechi hii ni mechi kubwa. Sasa baada ya mchakato huu kuweza kukamilika na zikawepo tetesi kwamba Simba wao pia wameweza kupeleka barua ya kuomba kwamba waweze kusafirishiwa mashabiki wao. Tunajua serikali imeweza kujibu na kusema kwamba wao serikali wameweza kupokea barua ya Simba ya kuhitaji kuweza kusafirishiwa mashabiki, lakini mahitaji ya Simba yanaonekana ni makubwa sana kwa sababu tunajua nchini Misri ni tofauti na Afrika Kusini. Afrika Kusini unaweza kusafiri kwa basi lakini nchini Misri ni ngumu kwenda kwa basi. Kwa hiyo serikali wamesema Simba walihitaji sana gharama kubwa ya kuweza kusafirisha mashabiki wao, lakini kwa wao kwa sababu wameweza kutoa kwa Dar es Salaam Young Africans kiasi cha pesa ambacho wameweza kutoa takriban milioni 40 na ngapi. Kwa hiyo na wao serikali wanafikiria kuwapa klabu ya Simba takriban milioni hizo hizo kama ambavyo walivyotoa kwa Yanga ili kuweza kuweka mzani sawa. Lakini msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally yeye aliweza kuzungumza na kuweza kutoa maoni yake kuhusiana na sakata hilo ambalo linaendelea na kuweza kuzungumza kwamba baadhi ya watu ambao wameweza kusafirishwa na serikali pamoja na Dar es Salaam Young Africans, watu wengi sio mashabiki wa kweli wa Dar es Salaam Young Africans bali ni machawa wa Dar es Salaam Young Africans, na tunajua machawa akimaanisha kwamba wale watu ambao huwa mara nyingi wanakuwa upande wa viongozi ndio hao wamesafirishwa, lakini sio mashabiki kindakindaki. Akazungumzia juzi imeweza kutokea issue ya Dar es Salaam Young Africa kuweza kuingiza watu bure na kuweza kuvunja geti pale, lakini hawajaweza kutoa pole yoyote. Wanajidai kwamba wamewasafirisha mashabiki bure ndio kuwajali. Ahmed Ally yeye ameweza kupinga, lakini pia kumekuwa na maoni tofauti ya watu kuweza kupinga mtazamo wa Ahmed Ally ambao amezungumzia issue hiyo. Wengine wanasema kwamba kama vile amejenga uhasama kati ya, anataka kutengeneza uhasama kati ya mashabiki wa Simba na serikali, kisa tu serikali wameweza kuisaidia klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Watu wengi wanasema kwamba Ahmed Ally kwa sababu yeye ni msemaji wa taasisi kubwa hakustahili kusema hilo, kwa sababu ukiangalia kuna chuki ambayo ipo, na kikweli ukijaribu kufuatilia habari nyingi ambazo zinawahusisha waziri pamoja na naibu waziri na katibu mkuu ambazo zinahusiana na issue ya sakata la Simba na Yanga kusaidiwa, mashabiki wa Simba wengi wamekuwa wakireact sana, ambacho ni kitu ambacho inaweza isiwe nzuri kwa taswira kati ya Simba na serikali, kwa sababu inaweza ikaleta migongano ya kimaslahi. Kwa hiyo watu wengi wameweza kushauri kwamba labda Ahmed Ally alitakiwa atulie na kusubiria baada ya mechi ndio waje wazungumze kama taasisi kuliko alichokifanya hivi sasa, kama vile wamejenga uhasama. Na mara nyingi tunajua uhalisia wa hivi vilabu vya Simba na Yanga kuwa kuna namna fulani ambavyo huwa inatumika kisiasa. Kwa hiyo kwa hii taswira ambayo ipo kati ya mashabiki wa Simba pamoja na wizara, kuna kitu ambacho kinakuja kuwa sio kizuri. Kikubwa, endelea kutufuatilia kupitia peji zetu za Facebook ambazo tunapatikana kama The Home Sport TZ, na YouTube nako tunapatikana kama The Home Sport TZ, na TikTok tunapatikana kama The Home Sport TZ, na usisahau kuweka notification on ili uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata habari zetu za kimichezo.